Kukabili ufisadi EACC, wamiliki wa kampuni za udalali zilizohusika katika uuzaji wa mali za taasisi ya mafunzo ya ufundi ya Matili Bungoma kutokana na deni bandia na la udanganyifu wamefika kwenye afisi za EACC kurekodi taarifa. Watuhumiwa hao ni pamoja na Brown Zuma Mukanda na Kennedy Kweyu Shikuku ambao ni wamiliki wa kampuni ya Eshihoni ya Auctioneers waliopokea mapato kutokana na uuzaji wa gari la shule ya udereva ya Matili lenye thamani ya shilingi milioni 5.4 lakini likauzwa kwa shilingi milioni 1.2 pekee. Walitakiwa kufika mbele ya EACC pamoja na Samson Itonde ambaye ni mmiliki wa Dominion Auctioneers ambaye kwa sasa ameajiriwa na Ramgon Construction Company Limited kupora na kuuza mali zaidi kwa madai ya deni ambalo uchunguzi wa EACC umebaini kuwa ni la uongo na halipo.
EACC undertook investigation and it established that what the respondent is executing against had already been paid. That is it. It's a serious
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunakupa katika taarifa zetu zijazo. Vuguvugu la vijana.